Akizungumza na ujumbe wa Shirikisho la Jumuiya za Shia Ithnaashir Jamat ya Dunia uliofika ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar kwa lengo la kujitambulisha pamoja na kuendeleza ushirikiano na serikali, Mheshimiwa Othman amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kufungua fursa mbalimbali za uwekezaji nchini ili kufikia malengo yake ya kutoa huduma bora kwa jamii. Amesema serikali imejikita katika kukuza sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uchumi, afya na elimu, hivyo kuna nafasi kubwa kwa wawekezaji kuendelea kutoa michango yao kwa lengo la kuona Zanzibar inafikia malengo ya kuimarisha huduma zake katika maeneo hayo.
Kwa hivyo tumeonana nao wakati huu ambao wamekuja Zanzibar kwa ajili ya kuwasilisha zile chanjo za COVID-19. Na katika mazungumzo yetu kimsingi tumekubaliana kwamba bado wako tayari kushirikiana na serikali ya Zanzibar katika masuala kwanza ya huduma za afya, huduma za elimu na pia katika maeneo ya uwekezaji. Kimsingi tumekubaliana kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya na kupitia taasisi nyingine kuorodhesha baadhi ya mahitaji ambayo tunaweza kuona kiasi gani wanaweza wakasaidia, na pia kutengeneza mazingira ambayo yatawezesha wao kuitangaza Zanzibar kama sehemu moja ya uwekezaji na ili kuimarisha uwekezaji kwa Zanzibar na kwa maana hiyo kuimarisha uchumi wa Zanzibar.
Rais wa Shirikisho la Jumuiya za Shia Ithnaashir Jamat Duniani, Safdar Jafar, ameiahidi serikali kuwa wataendeleza ushirikiano hasa katika kukuza huduma za kijamii pamoja na uwekezaji nchini utakaokuza uchumi wa nchi.
So when we established World Federation in 1976, we had three core values. Number one is supporting community and others with education, both secular education and Islamic education, the ta'aleem in the madaris, the Quran, the Hadith, and all that. And at the same time, prospering in education, medical, otherwise. The second area of work that we focused on is economic and social support to the communities. And the third one, and the mission why we are here, is humanitarian, supporting the wider humanitarian work, particularly within the Ummah and also the wider community.